Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, matumaini yangu buheri wa afya na bado unaendelea vyema kufuatilia matangazo bora ya Kishki Online TV. Hii tena leo tumekutana katika kipindi chetu pendwa hichi, kipindi bora cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, tukiwa bado tukimtazama Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, mtume wetu Muhammadin ndani ya vitabu vya kale. Karibu jiongele nasi katika siku hii ya leo. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Hii leo kama ada tuko naye hapa Shekhe Daudi Ngariba katika kumtambua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya vitabu vya kale. Hii leo ikiwa ni kipindi chetu cha sita. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia tangu mwanzo, hapana shaka wamepata faida kubwa sana na wameweza kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya vitabu vya kale. Hii leo bado tupo katika kumtazama yeye kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki, kipindi kilichopita tuliona mfano wa Nabii Isa alaihi salam aka Yesu, kwa wale ambao wanamfahamu kama hivyo, akitoa mfano wake, mfano ambao inawezekana wengi hatujaufahamu, lakini tukasema kwamba tukirejea katika kipindi kijacho tutakwenda kuangalia maana ya kile ambacho alikisema Nabii Isa alaihi salam ama Yesu. Sheikh wangu Daudi Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za kwako? Karibu tena Kishki TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Naam,
Taban tulishuhudia mara ya mwisho ukitutanabainishia kuhusiana na kile ambacho alikisema ama mfano ule ambao aliutoa Yesu kwa kaumu yake.
naam, naam,
Pengine leo tunataka udadavuzi wa kina kile ambacho alikiainisha Nabii Isa alayhi salam.
naam. Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina wa sayyidina wa sanadina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa baad, watukufu ndugu zangu katika imani na wale ambao hawajabahatika kuiona nuru ya Uislamu, leo tena tumekutana katika kipindi hiki. Lengo letu si lingine isipokuwa ni kuelimishana tu. Tunawakumbusha wenzetu Waislamu kwa yale ambayo wanayafahamu na yale ambayo hawayafahamu. Pia tunawakumbusha wale ambao si Waislamu kwa yale ambayo hawayafahamu au hawajawahi kuyasoma au hawajawahi kuyaona. Leo katika kipindi hiki pendwa, tunaendelea mwendelezo wa kuwaonyesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Mashi, tuliishia katika aya hii, ni Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43.
Naam.
Aya hii Bwana Yesu kama ilivyo ada yake, Nabii Isa Bwana Yesu alikuwa akiongea kwa mifano, na ndio maana watu wengi katika ulimwengu huu, hasa wale ambao si Waislamu, hawakuweza kumfahamu na kutambua na kuifumbua mafumbo yake.
Naam.
Mfano ni aya hii. Aya hii Nabii Isa anasema, nitairejea kidogo ili tupate kufahamiana vizuri.
Aiyo.
Aya hii Nabii Isa anasema, Nabii Isa anatukumbusha hapa, anasema, anawaambia makutano wake, Anawaambia mfano mmoja wa magugu ya kondeni. Aya hii nasema, akawatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Baadaye akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye ngano ilipomea na kuzaa ikaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea mwenye nyumba wakamwambia, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi tena magugu? Akajibu akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakamwambia, je, watupa ruhusa twende tukayakusanye magugu tuyachome moto? Akasema, la, msije mkayakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia kwanza, yakusanyeni yale magugu, muyafunge matita matita, muyachome moto, kisha muikusanye ngano muitie halani mwangu. Bwana Yesu akawaaga wale makutano, akenda zake nyumbani. Wale watu wake, wanafunzi wake na kaumi zake wakashindwa kumuelewa Bwana Yesu. Ikabidi siku moja wakaamua kumfata Bwana Yesu. Mfano huu kwa sababu hawa hawakuuelewa na ndio waliokuwa na Bwana Yesu mwenyewe anazungumza. Nadhani hata wewe mtazamaji wangu utakuwa nilikuacha na swali kwamba utakuwa huelewi tafsiri ya maneno haya, hivyo ulikuwa unataka mimi Sheikh Ngariba nije nitoe tafsiri hii.
Ayo.
Lakini na mimi sintotoa tafsiri hii, naona nimwachie Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu, mfano huu wa magugu tafsiri yake ni nini? Bwana Yesu anajibu, anasema katika Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi: Kisha Bwana Yesu akawaaga makutano. Kisha Bwana Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Anasema mavuno ni mwisho wa dunia na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Hii mabwana ni kauli ya Nabii Isa. Anatufafanulia hapa, anatuondoa tongotongo katika mfano aliyoutoa. Bwana Yesu anasema, nitatafsiri kidogo na mimi sasa kuwapa nafasi kidogo, kuwafungua vichwa kidogo. Kisha akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akisema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Yaani aliyepanda mbegu njema ulimwenguni, waliopanda mbegu njema ulimwenguni ni mwana wa Adamu. Yaani Mwenyezi Mungu alipomleta, sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo mwana wa Adamu alipanda mbegu njema katika konde, yani katika ulimwengu.
Lile konde ni ulimwengu, yani lile shamba, kumbe sio shamba la kulima, ni ulimwengu. Bwana Yesu alikuwa anakusudia ni ulimwengu mzima. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yani yale magugu yaliyokuja kupandwa katikati ya ngano yakazifanya ngano zisiwe salama, yale magugu yalipandwa na mwana muovu. Yani kuna wana wawili hapo, mwana mwema aliyepanda ngano na mwana muovu aliyepanda magugu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, yani yule mtu aliyekuja kupanda yale magugu ni sawasawa na Ibilisi. Ibilisi ndiyo anayepinga amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule aliyekuja kupanda yale magugu ni Ibilisi, kufanya imani tofauti na ile aliyokuja nayo nani? Mitume. Mavuno ni mwisho wa dunia. Mavuno ni mwisho wa dunia, yani siku ya Kiyama ndipo patakapotolewa mavuno, ndipo wenye haki watakapohesabiwa haki na wenye batil watakapohesabiwa batili yao. Lakini wale wavunao ni malaika, yani siku ile ya Kiyama watakaokuja kutuvuna sisi binadamu ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchoma moto, vile magugu yanavyokusanywa, yatakavyokusanywa na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwisho. Mwana wa Adamu atayakusanya machukizo yote na wale watendao maasi na kuwatupa katika tanuri ya moto, fi nari jahannam. Ndipo anasema kutakuwa na kilio na kusaga meno siku hiyo. Wale ambao wataamini imani ya magugu iliyokuja kupandwa tofauti na ya mwana wa Adamu, basi siku hiyo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki siku hiyo watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Kauli hii ya Bwana Yesu nimeigusia tu, inatufafanulia kwamba kuna mtu atakuja kupanda magugu. Alikuja hapa ulimwenguni kupanda magugu baada ya mitume wale wa Bani Israeli kuisha. Kuna mtu hapa katikati alikuja kupanda magugu katikati ya ngano, yani alikuja kuondoa, kuingiza maneno katikati ya maneno ya Mungu, akaja akapandikiza maneno mengine ya kwake, akaifanya imani ile ikaja kutawala katika ulimwengu. Tutakuja kumbaini baadaye huyu mtu ni nani katika somo linalofuata inshallah. Kwa hiyo Bwana Yesu anatutahadharisha hapa. Bwana Yesu anatutahadharisha hapa. Anasema huyu atakayekuja kupanda haya magugu katikati ya ngano, anatakiwa huyu mtu tumwangalie sana. Tumtazame tena kwa jicho, sio jicho dogo. Tumtazame kwa jicho la upana kabisa.
Kiswahili wasema jicho la tatu.
Jicho la tatu.
Ingawa macho ni mawili.
Aiwa, aiwa. Naam. Kwa hiyo Bwana Yesu mfano huu ametudadavulia tu kwamba kumbe wale mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza kazi mitume wale wa Bani Israeli ambaye wa mwisho ni yeye Bwana Yesu, kama nilivyokwisha kuwaeleza. Sasa hapa katikati kutatokea mtume mwingine atajiita mtume hapa. Kuna mtu atajiita mtume, atapanda magugu katika shamba lile lile lenye ngano.
Okay.
Nadhani mmenielewa vizuri watazamaji wangu.
Na bila shaka.
Na pia Sheikh Mashi nadhani umenielewa vizuri hapo.
Bila shaka. Naam.
Sasa tunaendelea kwa sababu somo hili linamgusa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumuuliza Bwana Yesu katika Mathayo, azidi kutufafanulia Bwana Yesu. Manake alipoongea maneno haya Nabii Isa Bwana Mashi, wakati huo enzi zake alipozungumza maneno haya, watu wake walitaharuki. Wakaona sasa kwa nini Nabii Isa Bwana Yesu ametoa mfano kama huu kwamba kuna magugu yataingia katikati ya ngano, tusije tukaingie sisi tukawa ndani ya yale magugu. Kuna mwanafunzi wake mmoja alikuwa kiherehere kidogo kwa kuuliza maswali, alikuwa anaitwa Bwana Petro.
Ndio.
Huyu Petro alifikia siku moja akaona hata maki wakiulizana ulizana, huyu akaona hata mimi lazima nimkabili Bwana Yesu.
Awapate majibu.
Anieleze ukweli, sisi sasa tutakuwa kwenye fungu gani? Bwana Yesu, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 19 aya 27 hadi 28. Aya hiyo inasema hivi. Mathayo sura ya 19 aya 27 hadi 28. Aya hiyo inasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro wakati huo ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, bado hapo hajamsaliti. Amepata mashaka ya mfano huu wa Nabii Isa aliyoutoa. Anasema, Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote vyote, tumeacha kuabudu masanamu, tumeacha kuabudu mizimu, tumeacha kufuata mambo yetu ya tambiko, tumeacha vyovyote, tumekufuata, tutapata nini basi?
Asante sana.
Yesu akajibu akamwambia.
Hapo hapo Dr. Sheikh Ngariba, tutafuata nini basi?
Naam, inshallah.
Muda umekwenda kidogo.
Naam.
Tuishie kwenye swali la Petro, mwanafunzi wa Yesu, kumuuliza kwamba wao wameacha vitu vyote, lakini watapata nini?
Naam. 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 Ayo. Ndiyo. Tutapata nini basi?
Nadhani jibu la Yesu ni baada ya break fupi. Mtazamaji wa Kishki Online TV, Uislamu ndani ya vitabu vya kale, ikiwa leo ni kipindi cha 6 tu break. Baadaye tutarejea. Tukirejea utakwenda kumayiz jibu la Yesu lilikuwa ni lipi kwa Petro. Endelea kusalia nasi kitambo, tutarejea. Mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena hapa ndani ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Bado tungali naye Sheikh Daudi Ngariba. Sehemu ya kwanza kabla tutakwenda mapumziko, tuliishia pale ambapo mwanafunzi wa Yesu Petro alimuuliza Nabii Isa, kwa maana Yesu, sisi tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Hilo ndio swali ambalo Sheikh Ngariba aliishia nalo. Majibu ya Yesu yalikuwa ni yepi kwa Petro?
Amen, inshallah. Naam. Majibu ya Bwana Yesu, Bwana Yesu akajibu akamwambia. Manake baada ya Petro kumuuliza swali hili 28, tumeanza 27, 28, Yesu akajibu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israeli. Bwana Yesu akamuondoa mashaka, anawaondoa kaumi yake mashaka, wale ambao wamemfuata yeye Bwana Yesu. Basi wajue wale wafuasi wake, wale wanafunzi wake 12, wajue kwamba midhali wao wamemfuata. Anasema amin amin nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, yani nitakapokuwa nimeketi mimi, maana mwana wa Adamu yeye anajikusudia yeye, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israeli. Yani amewapa daraja wale wafuasi wake, maswahaba wake, kwamba wao ndio watakuwa wasimamizi wa kabila 12 za Bani Israeli kule peponi. Lakini sasa bado hapa Bwana Yesu wanafunzi wake japo aliwaambia hivi, wakawa bado Wana mashaka juu kweli hili litafanyika kweli, hili jambo ambalo Bwana Yesu anawaambia litafanyika kweli? Wakaendelea kumhoji Nabii Isa. Kila mwanafunzi akija anaendelea kumhoji, lakini Bwana Yesu tena akawapa majibu. Majibu mengine yako wapi? Katika Luka sura 13 aya 25 hadi 30. Luka sura 13.
Wameongeza swali jingine sasa.
Naam. Wanaendelea kumuuliza yale maswali.
Ndio.
Lakini Bwana Yesu akaja kuwajibu sasa kwa jumla.
Ndio.
Katika Luka sura 13 aya 25 hadi 30. Anasema hivi, Bwana Yesu anasema, wakati mwenye nyumba, manake hapa amewaambia amin amin nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israeli.
Aiyo.
Sasa hapa anawaambia sasa, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema na kuwaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu, Ishaka, Yakubu na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Wapo walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Naam.
Tusalie kidogo hapa.
Naam.
Sheikh Ngariba.
Naam.
Kauli inatoka ikisema, ewe Bwana tufungulie.
Naam.
Kwanza huyu Bwana aambiwaye tufungulie ni nani?
Naam. Naam. Naam.
Na akatoa jibu, siwajui mtokako. Nani huyu alisema majibu hayo? Na wale waliosema ewe Bwana tufungulie ni kina nani?
Naam, ayo. Naam. Hilo ni swali nadhani Sheikh Mashi amewaulizia watazamaji kwa sababu mpate kufahamu, manake na ninyi ilikuwa kidogo mnapata ukakasi hapo. Lakini bado sijaingia kwenye tafsiri. Jibu lake nitalitoa hapa katika tafsiri.
Ndio.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama, mwenye nyumba nani? Yesu. Siku ya Kiyama kila mtume atakuwa katika mlango wake na kaumi zake.
Asante.
Kila mtume siku ya mwisho wa dunia atakaa siku ile ya hukumu akisubiri watu wake katika mlango wake. Kila mtume, Ibrahim atakaa kwenye mlango wake, Ismaili atakaa kwenye mlango wake, mitume wote watakaa kwenye mlango, kwa zile kaumi zao walizo kuja kufundishwa, kuwafundisha wale watu wao.
Zitumikia.
Kila mmoja atakaa katika mlango wake.
Ndio.
Ndio maana Bwana Yesu anasema aya ile ya mwanzo nimesema hapa, amesema ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu, atakapoketi mwana wa Adamu, bi maana anajikusudia yeye, katika kiti cha utukufu wake, cha utume wake huko mbinguni huko, kiti chake, nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israeli.
Ndio. Ndio. Aiyo. Ndio. Israel. Aiyo.
Sasa hapa anawaambia sasa, wakati huu ni wakati sasa ukifika huo wakati, Bwana Yesu anawaambia wakati mwenye nyumba atakaposimama, ni wakati unaokuja huo.
Ndio. Ndio. Okay.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, mwenye nyumba nani? Yesu.
Aiyo.
Vipi anaufunga mlango? Viti 12 vimejaa.
Asante.
Nanyi mkaanza kuja nje mkiubisha mlango mkisema, e Bwana tufungulie. Yaani kuna watu watakaokuja sasa baada ya viti vya Bwana Yesu kujaa, Allahu akbar. Na ndio maana somo hili nawasihi sana wale wasiokuwa Wakristo, wale wasiokuwa Waislamu waangalie namna gani, hasara gani itakayopatikana kwao siku ya Kiyama, siku ya mwisho wa dunia, ambao siku hiyo hakuna baba atamsaidia mtoto wala mama atakayemsaidia mtoto. Kuna bwana mmoja alinishangaza siku moja katika mjadala tumefanya naye mjadala, akaniambia, Sheikh Ngariba, mimi tayari nimekuelewa na Uislamu naupenda sana, lakini dini hii ya Ukristo amezaliwa baba yangu, babu yangu, sasa mimi natokaje katika dini hii? Nikamwambia kaburini hautokwenda na baba yako, utakwenda mwenyewe.
Kabisa.
Sasa sikia Bwana Yesu atakavyowakataa watu ambao walijifanya ni wafuasi wa Bwana Yesu, ikiwa yeye Bwana Yesu ameshawaambia yeye ametumwa kwa kabila 12 za Bani Israeli peke yao.
Aiyo.
Sasa vipi anafunga mlango? Viti vimejaa. Unaona? Huku nje wanakuja watu wataugonga mlango wakisema, e Bwana tufungulie. Yeye atajibu na kuambia siwajui mtokako. Wale watu wataanza kusema sasa. Wale watu wataanza kusema, ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, tulikuwa tunakunywa divai na kula mkate mbele yako, yani mbele za Bwana. Unaona? Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Yani tulifundisha sisi kwamba muamini Yesu utaokoka. Tulifundisha katika njia zake, yani wenyewe wanasema nao ulifundisha katika njia zetu, yani njia za kumwamini Yesu, kwamba muamini Yesu utaokoka. Naye atasema na kuwaambia, Bwana Yesu mwenyewe sasa atasema na kuwaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo Bwana Yesu atakapowajibu watu wake, watu wale watakaokuja nyuma yake baada ya viti vyake 12, kabila 12 kujaa, atawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Yaani yale yote mliokuwa mnayafanya, Yesu ni Mungu, sijui muamini Yesu utaokoka, sijui fanya hivi, mkashindwa kumwamini Allah aliyemuumba Nabii Isa, Bwana Yesu aliyeumba mitume wote, basi mko katika hasara. Atawaambia huu wote ni upotofu mkubwa mliokuwa nao. Siku hiyo ya mwisho ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Siku hiyo hao watu ambao hawakumwamini Bwana Yesu kwa uaminifu wa Mungu wake aliyemtuma watalia kilio na kusaga meno. Ndipo mtakapomuona siku hiyo Ibrahim yuko kwenye mlango wake, Ishaka yuko kwenye mlango wake, Yakubu yuko katika mlango wake, na manabii wote wako kwenye milango yao, nao wanasubiri watu wao.
Taban.
Kila mmoja, manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kusini, kaskazini na kusini, nao wataketi hao watu. Allahu akbar! Watu watakaotoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, yani pembe zote za dunia. Yani hao watu, umma huo utakuwa huu mmoja ambao utatoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watakwenda kwa mtu huyo, hao watu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo mtume wa ulimwengu mzima.
Sallallahu alaihi wasallam. Mzima.
Bwana Yesu anasema nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Aiyo. Na magharibi.
Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza. Yaani wapo wale wa mwisho, manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho.
Allahu akbar.
Umma wake utakuwa wa kwanza kupandishwa daraja siku ya Kiyama
Hayo ni maneno ya Yesu.
ya Nabii Isa Bwana Yesu. Na ndani ya vitabu vya kale, ndani ya Biblia.
Asante sana. Okay. Asante sana. Kwa mtazamaji wa Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kwa maelezo ya Sheikh Ngariba kuna picha unapata haya ambayo anayasema, inawezekana uliwahi kuyasikia katika hadithi, mashekhe mbalimbali wakizungumza katika vitabu vyetu ambavyo vinatambulika, lakini ni maneno pia ambayo kumbe Inawezekana ilikuwa tufahamu hata katika vitabu vya kale ni mambo ambayo yamezungumzwa.
Naam.
Kwa hiyo Nabii Isa amekiri kwa kinywa chake kupitia Uislamu na vitabu vya kale, ummati Muhammad ni umma wa mwisho, lakini utakuwa ni wa kwanza Asante sana.
Naam, wa kwanza siku ya Kiyama. Nao watakaa chakulani, ummati Muhammad watakaa meza moja kula chakula na Mungu wao. Bwana Yesu anasema hao ummati Muhammad, watu watakaotoka mashariki, kaskazini na kusini, kaskazini, kusini, kaskazini na kusini, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pembe zote za dunia.
Mashariki, maanake pembe zote za dunia.
Na hiyo hata wana science, pembe za dunia ni nne, pembe kuu za dunia ni nne.
Ni nne. Aiyo.
Ina maana hapa Bwana Yesu anamaanisha umma mkubwa wa dunia nzima, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Hao watakuja hao akishawakataa hao watu waliomwamini tofauti, watakuja hao, labeika allahumma labeik, labeika la sharika laka labeika, innal hamda wa ni'mata. Hao watu watakuja mashariki wal magharibi, kaskazini na kusini.
Ni'mat. Aiyo.
Haya ni maneno ya Nabii Isa, Bwana Yesu. Tulikuwa tunajaribu kuweka sawa kwa sababu somo linamhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume aliyemwachia utume Nabii Muhammad ni Bwana Yesu.
Sallallahu alaihi wasallam. Aiyo.
Ndio maana tunamgusa sana Nabii Isa Bwana Yesu ili tupate ufafanuzi mzuri juu ya jambo hili. Lakini kabla kwa sababu tumemgusa Bwana Yesu, hebu turudi kidogo kwa Nabii Musa kidogo. Turudi kwa Nabii Musa.
Na tumalizie hapo kwa Nabii Musa katika kipindi chetu cha leo.
Naam, na yeye alitugusia, alihusiwa na Mwenyezi Mungu juu ya mtume huyu zaidi ya yale ambayo tumekwisha kusoma. Nabii Musa anasema katika Kumbukumbu la Torati sura 18, Kumbukumbu la Torati sura 18 aya 16 hadi 20.
Naam.
Aya 16 hadi 20. Nabii Musa anatuambia na yeye anasema, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wako, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema waliosema. Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwako, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Mungu anasema kinywani kwa Nabii Musa. Sasa hapa Nabii Musa anamtafsiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Utukufu huu hauwezi kwenda kwa Nabii Isa kwa namna yoyote ile, kwa sababu Mungu anasema ataondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao Bani Israeli. Mfano wako wewe Musa. Musa alizaliwa na baba na mama. Bwana Yesu alizaliwa na mama peke yake. Musa alioa, Bwana Yesu hakuoa. Mtume Muhammad alizaliwa na baba na mama. Lakini na Mtume Muhammad pia, Musa alioa, Mtume Muhammad alioa na kadhalika inshallah.
Alioa.
Baada ya hayo inshallah, nadhani sasa hapo tutaendelea hapa mbele hapa chini ili niweze kuwapeni ndugu zangu faida ya hili somo hapa analokusudia Nabii Musa, ili tuweze kuwatafsiria vizuri mabwana, mupate kuelewa katika somo linalokuja hivi karibuni inshallah.
Asante. Shukrani sana Sheikh Daudi Ngariba kwa maelezo hayo ya kina kabisa yaliyoshiba, yaliyojitosheleza. Asante sana. Mtazamaji wa Kishki TV, kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale kwa siku ya leo kinaishia hapa, lakini utafahamu kwamba kipindi hiki ni series, ni kwa maana ni mwendelezo. Kwa hiyo hapa ambapo tumeishia, kipindi kijacho tutaendelea. Niwashukuru sana wote ambao walikuwa nasi kuhakikisha kwamba mambo hayaendi msege mnege. Shukrani zisizo kiasi wala basi zirudi kwa ndugu zetu ambao wenyewe walikuwa sababu ya kufanikisha kwenda hewani kwa kipindi hiki, na kwa upande wa chumba cha kurusha matangazo kwa maana uchanganyaji picha yuko ukti wetu Nafhat, ambaye ndo alihusika leo katika siku hii Ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kisaidiwa kwa uzuri kabisa na brother Yasin Buko. Cameraman ni Khatibu Jafari. Kwa niaba ya Shekhe Daudi Ngariba, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Tukutane kipindi kijacho insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.